Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo na tunaendelea na harakati zetu za kuwapokea mahujaji, na sasa hivi tumefikia awamu ya kuwapokea mahujaji wanaotokea Madina. Tunazo ndege nne na leo alhamdulillahi mahujaji 261 tumeweza kupokea vikundi vinne tofauti. Lakini cha kufurahisha zaidi, baada ya mazungumzo ya pamoja na wenzetu wa Saudia, kama tunavyokumbuka tarehe mosi tulivyopokea mahujaji walisahau au iliachwa kwa sababu mizigo ilikuwa imeshazidi na dharura iliyotokea Saudia, ikabidi mizigo yao iachwe. Kama tulivyoambia serikali, tulifanya juhudi ya moja kwa moja na wenzetu wa Saudia tukahakikisha mabegi hayo yote yanaletwa, na kama tulivyotoa takwimu za mwanzo ambao mahujaji walituambia walisahau au iliachwa mizigo 130, lakini alhamdulillah leo tuna mizigo 141 ambao tutawaita viongozi. Hatutowataka mahujaji waje moja kwa moja. Kama tunavyoona harakati, tumeshawasiliana na viongozi wa taasisi na wapo tayari katika kusoti ili kuchukua yale mabegi yao. Alhamdulillah, mpaka sasa hivi mabegi yote yamefika, lakini endapo itatokea fault yoyote tutazidi kusaidiana na kuendelea. Tunaomba kheri na mafanikio kwa mahujaji wetu, kwa sababu alhamdulillah wanaendelea vizuri, tunashukuru. Machofu ya kawaida, vifua ambayo ni mambo ya kawaida, waendelee kupumzika nyumbani na Mwenyezi Mungu atawajalia wapate afya haraka waweze kuendelea na harakati nyingine. Pia sambamba na hilo, tuendelee kuomba kheri na utulivu katika nchi yetu na amani, ili tuweze kuishi kwa raha pamoja na mafanikio ya nchi yetu. Asanteni sana. Sambamba na hayo, tunawashukuru sana wenzetu wa airport pamoja na washirika wote kwa kweli, hata hawa mapota waliokuwa hapa kwa kweli, kama mnavyojua mahujaji wengi ni watu wazima, kwa kweli wanawasaidia kihaki lillahi. Kwa kweli tunashukuru mashirikiano mazuri tumewapata kwa UTAHIZA pamoja na wenzetu wote tuliokuwa hapa kwa njia moja au nyingine. Asanteni.
Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naitwa Omar Abdi Abdallah, ni kiongozi wa taasisi ya Furqan Haji and Umra. Inshallah tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kwenda katika mji wa Makka kutekeleza ibada ya hija na kumaliza kwa salama na amani, na leo hii tumerejea. Tunamshukuru Allah na tunamwomba atukubalie hija zetu sote tuliokwenda kufanya ibada hiyo. Alhamdulillah, katika mji wa Makka tumeyaona ya kuyaona, tumefanya ziara katika mji wa Madina. Alhamdulillah, kuna mafanikio makubwa na mabadiliko mingi, isipokuwa tu changamoto hazikosi katika mjumuiko. Kwa hiyo tukiangalia upande wa Mina bado pale kuna changamoto haswa katika vyoo, lakini maeneo mengineyo yote yako vizuri. Tunamshukuru Allah, walillahi alhamd. Na tunatoa wito kwa Waislamu wale ambao bado hawajatekeleza ibada hija, ilhali wanao uwezo wa kutekeleza ibada hii, wajitahidi sana wakatekeleza ibada hii, kwa sababu wapo ambao uwezo wanao vizuri, lakini mpaka leo bado wanafanya ajizi, wanasema wanasubiri waitwe, wakati ambapo tayari wameshaitwa. Tuwakumbushe tu ya kwamba ibada ya hija ni ibada ya lazima kwa mwenye uwezo, sio ibada ya khiari. Na wale ambao wasiotekeleza alikuwa wanaweza, Allah ameshatoa maelezo katika kitabu chake kitukufu pale aliposema, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashirhum bi'adhabin alim, wale ambao wenye kulimbikiza mali dhahabu na fedha wakawa hawatumii katika njia ya Allah, basi wabashirie adhabu yenye kuumiza. Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun, siku ambayo ile mali yao waliyofanyia ubahili itakapoingizwa katika moto wa Jahannam, kisha ikafanywa kama ubao, na wao watalazwa, watapitishwa nayo katika nyuso zao, migongo yao na mbavu zao, hali ya kuwa wanababuka ngozi zao, kisha wataambiwa haya ndiyo yale ambayo mlio yalimbikiza. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Waislamu kufanya maandalizi na tayari kamisheni ya wakfu imeshawataka wale ambao wenye kutaka kutekeleza ibada ya hija waanze maandalizi mapema. Kwa hiyo na sisi tunatoa wito kwa taarifu Waislamu.
Kwa ujumla waanze maandalizi kwa ajili ya hija mwaka 2027, wajitahidi kufanya hivyo 28 ili Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hija mwaka 2027, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri katika hili. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tumeenda salama na tumerudi salama. Tunamuomba zaidi atukubalie ibada yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmani Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru kwa kumaliza ibada ya hija kwa salama salimini, na hakuna lililokuwa linakamilika isipokuwa lina mapungufu. Mapungufu yenyewe maradhi, nenda rudi, lakini alhamdulillah tumemaliza ibada na tumerudi majumbani. Tunamwomba Allah atujalie atukubalie ibada yetu. Na ushauri wangu kwa vijana wenzangu, na waomba wasichelewe kufanya ibada hii, kwa sababu hii ni ibada ambayo inahitaji moyo na nguvu. Kwa hiyo hii ndiyo ushauri wangu, na alhamdulillah tunaombeana kheri na tumeiombea nchi yetu dua. Walillahi alhamdu, billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi naitwa jina langu Mbaruk Hamis Majaliwa, nakaa mkoani Pemba. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari hii ya hija kwa jumuiya ya Tatawe. Nashukuru kwanza viongozi wana juhudi mzuri ya kutoa taaluma katika safari ya hija hii, na tumefahamu vizuri, na usafiri wao ni mzuri, mashughulikiaji yao ni mazuri. Kwa hivyo tumekwenda katika safari yetu ya hija, tumepata sehemu zote za ziara. Tumekwenda Madina, tumepata ziara zote, ndio tumefanya ibada zetu. Tumeondoka Madina kuja Maka, tumepata kusali katika misikiti yote na ibada zote tumezipata, Arafa, Mina, mote. Alhamdulillah rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru na viongozi. Mwenyezi Mungu awape kheri, awape neema kwa juhudi zao, na hakuna tatizo lolote lilikuwa tumelipata katika mambo ya malazi, mambo ya chakula, mambo ya kwenda katika ziara zetu. Alhamdulillah, tumekwenda na tumefika salama, tumerudi salama, na leo tuko Zanzibar hapa. Tunashukuru sana Tatawe na viongozi, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awape neema na nuru. Na sisi mahujaji tumechukua ujumbe huu kuufikisha tutakapokwenda majumbani kwetu na kwa waumini wenzetu, ili kuwapa juhudi na wao, kuwapa elimu tulioipata, ili kujiunga na safari ya jumuiya hii ya Tatawe, kwa sababu ni wazuri na wana elimu na wanashughulikia viongozi, wana juhudi na watu wao. Hatukupoteza kwa kuelekeza ni wahodari wa kuwaelekeza. Unapouliza jambo hawakasiriki, wanakueleza vizuri, wanakufahamisha mpaka wanafikia hatua ya mafanikio. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wito wangu ni kwamba tuiunge mkono jumuiya ya Tatawe, na insha Allah bin taala ni mzuri, na sisi pia tumefurahi, na sisi tutafanya juhudi ya kuwatafuta watu ili kuwaunganisha kwa pamoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafaraqu. Kwa hivyo na sisi tufarikiana na elimu ya hija tulioipata tuichukua kuipeleka majumbani kwetu na waumini wenzetu wote insha Allah bin taala, ili wajiunge na jumuiya hii. Fadhilillahi alkarim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali kwa kutujalia hasa kuweza kwenda kutekeleza ibada yetu ya hija. Tumetumia siku karibu 25 tukiwa safarini, na leo tumerudi watu wote kwa kukamilisha grupu yetu ya 4 iliyotokana na mabadiliko ya ndege, lakini alhamdulillah tumerudi sote salama, watu wote wamerudi vizuri na mizigo yote mpaka sasa washapokea, na sasa hivi wanaelekea majumbani kwa ajili ya mapumziko. Tunashukuru sana taasisi zote za serikali zilizoshirikiana na sisi katika kukamilisha zoezi hili, lakini pia tunawashukuru wenzetu wa Saudia ambao wametusaidia katika kutekeleza ibada zetu. Na Mwenyezi Mungu atujalie kila mwaka tuweze kutekeleza ibada hizi kwa wepesi zaidi, na waliokuwa hawajaenda Mwenyezi Mungu awape nguvu waende, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie turudi tena inshallah. Wito wangu sasa vijana ndio wanapaswa kutekeleza ibada hii. Mimi nasema nishakuwa mzee, mara hii kidogo ilikuwa ni ngumu kwangu na jinsi nishaanza kuzeeka, lakini vijana nafasi nzuri sana, na kadri mtu ajue anapokwenda mapema ndipo anapata fursa za kwenda tena na tena, lakini akisubiri mpaka akishakuwa mzee tena mara yake moja hiyo hiyo atakuwa hapati na fursa ya kwenda. Kwa hiyo vijana wajitahidi sana, wasingojee mpaka wakastaafu, wajikusanyie masurufu ili wakatekeleze ibada hii mapema. Na elimu muhimu zaidi, wasome, hata ikiwa mtu hajajipangia, lakini asome ili ikifikia time asiwe mgeni kule, aende akatekeleze ibada kwa ukamilifu, kwa utulivu na elimu kabisa.